Msaidizi wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze ameshawasili tayari, nao wana yapi ya kutuambia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Coach, habari?
Habari salama, mko vizuri?
Salama kabisa. Salama. Mchezo wa mwisho mmepoteza dhidi ya Ihefu Sports na kesho unaenda kukutana na Tanzania Prison. Kiufundi zaidi, mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo kuwakabili Prison hapo kesho?
Asante sana. Ni kweli mechi yetu ya mwisho hatujafanya vizuri, hiyo tunaitambua. Wachezaji wanaitambua, technical bench tunaitambua, na tunajua pia kama kesho tuna mchezo mgumu na Tanzania Prisons yenyewe haijawahi kuwa timu rahisi. Na kumbuka hata mwaka jana tuli draw mechi pale Mkapa. Lakini kwa hiyo yote kitu kikubwa hizi siku mbili recovery, kuangalia health ya wachezaji, kutreat wenye wako injured na pia kuongea na wachezaji mentally chenye kimetokea mechi ya mwisho, to move on, tuache yenye ameshapita, tuelekee tuangalie mbele na tujiandae vizuri kwenye hiyo mechi ya kesho, na tunaamini kama tuko kwenye dispositions nzuri kiufundi, mentally kukabiliana na Tanzania Prisons kesho. Kitu cha kwanza tunafahamu kama kutafuta pointi tatu za mechi ya kesho ni step kubwa katika mbio za ligi. Kusema kama tumepoteza na timu ya Mbeya na kesho tunacheza na timu inatokea Mbeya, nadhani havina uhusiano. Kila timu ina gisi iko, ina wachezaji wayo, ina strengths na weaknesses, na pia mechi yenye tumecheza kule naamini kama itakuwa completely different na mechi yenye tutacheza kesho. Mazingira ni tofauti, hata kuna wachezaji wa tofauti watacheza, na pia nadhani state of mind ya kesho itakuwa completely different na hiyo mechi yenye imeisha ya Ihefu. Sana kwa hilo swali, sio malalamiko, ni fact. Sio malalamiko, ni fact. Mwezi wa 11, tokea mechi ya tarehe 2 tumecheza na Club Africain paka mechi yenye tumecheza juzi, tumecheza michezo minane. Michezo minane katika siku 30. Nikizani ukifanya uwiano utaona kama ni michezo katika kila siku 4. Sasa kwa hiyo health ya wachezaji iko hatarini, safari mingi sana. Health ya wachezaji sio iko hatarini. Lakini pia kuna watu wanasema kama wanatoa example, wanasema Uingereza wanacheza kila siku ya tatu, kila siku tatu, Ufaransa wanacheza kila siku baada ya siku tatu. Lakini nadhani hakuna mtu mwenye kule Ufaransa wala Uingereza anafanya safari ya kilomita 800 na basi. Sisi Yanga tunaweza sema kama tuko lucky, hatujafanya hizo safari za basi, lakini kuna timu najua hapa zinafanya hizo safari, afu wanaenda pale wanapoteza mchezo. Sisi wote tunadhani kama hizo timu ni mbovu, kwenye television mechi haionekani vizuri, tunasema ligi yetu ni mbovu, lakini sio ubovu wa ligi, ni ubovu wa upangaji. Timu inafanya kilomita 800 sio vitu rahisi, afu wanakuja kucheza mchezo. Sasa kwa hiyo hivyo acha tuviache. Lakini tunahisi kama upangaji utakuwa vizuri. Hata hivi tukimaliza kesho mechi, safari usiku huo huo kwenda Mtwara, Mtwara kwenda Lindi kilomita kama 200, mechi Jumatano, ratiba iko ngumu sana. Lakini kwa hiyo sisi tunawapa fact, lakini tunawahakikishia kama kesho mtaona different Young Africans than yenye mumeona kule Ihefu. Rotation inaweza ikatokea juu Tuna wachezaji wenye wako injured, kuna wachezaji wenye wako suspended. Dickson Job iko suspended, kesho atapatikana kwenye mchezo wa kesho. Fiston Mayele, Jesus Moloko hawajafanya mazoezi mpaka leo. Leo tutafanya assessment ya mwisho tuone kama wanaweza wakatumika kwenye hiyo mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama wako 50-50. Sasa kwa hiyo ni kusema kuna wachezaji wengine wanapaswa kuonekana, lakini kitu kizuri Farid Musa amesharudia mazoezini, Shabani Juma amesharudia mazoezini, Morrison hata haiko vizuri 100% na yeye amesharudia mazoezini, Bakari hajarudi mazoezini na yeye. Sasa kwa hiyo tuna kesho maybe kutakuwa mabadiliko madogo, lakini tunaamini kama kesho tutakuwa na timu yenye itakuwa na kiwango bora kuliko chenye tumeona mechi ya EF.
Kwa upande kuelekea mchezo kesho dhidi ya Prison, karibu.
Asante. Asalamu alaykum. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna hali nzuri. Tuna hali nzuri, tumejiandaa vyema na tunaamini katika mchezo wa kesho kuna jambo la tofauti tutajitahidi kulionyesha, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, walimu wanaweza kutuweka kwenye hali nzuri ili tuweze kufanikiwa kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Sisi kila timu tunayokutana nayo tunaamini, yani timu yote ambayo inacheza ligi kuu tunaamini kuwa ina hadhi ya kuwepo katika ligi. Kwa hiyo tumejiandaa siku zote kutokutana na mchezo mwepesi katika klabu zote ambazo tunakutana ligi kuu. Kwa jambo la wao kuahidiwa kitu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunafanya hivyo, viongozi wetu wanafanya hivyo, ni jambo la kawaida kwenye football. Kwa kazi ni kwao, ila wategemee mchezo mzuri katika siku ya kesho. Kitu kizuri ambacho wengi hawakifahamu ni kuwa sisi tumebarikiwa kuwa na benchi la ufundi zuri. Ndio maana unaona mpaka kufikia tunapoteza mechi ya EF, kila mtu alikuwa anatabasamu. Tuna benchi zuri ambalo linajua sisi tunahitaji nini, na bahati nzuri Mungu anatujalia kwa asilimia kubwa, japo kwa uchache, tunajitahidi kutekeleza vile ambavyo wanatuelekeza, na ndio maana tumekuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo mtegemee kuwa na msimu mzuri pia mwaka huu, kwa sababu ndio kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwetu na sisi tunakipambania kuwapa mashabiki wetu. Upande wetu wachezaji sisi tunatambua, ujue kadri ligi inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo ugumu unazidi kuwa. Na ukiangalia tulikuwa tuna muda mrefu hatujapoteza, lakini umeona safari hii tumepoteza. Maana yake hakuna mechi rahisi inayokuja mbele yetu. Kila mtu amejipanga kuhakikisha anapambana, kwa sababu kwenye ligi yetu sisi tunaweza kusema tunashukuru Mungu tuko katika ubora. Sio kwamba ni wazuri kuliko wengine, tunashukuru Mungu tuko katika nyakati nzuri. Kwa tunaamini kabisa na tunategemea wakati mgumu nyakati zote. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri na tumejiandaa.
Asante sana Yusuf Athman pamoja na mwalimu msaidizi Cedric Kaze, nawatakia maandalizi mema mchezo hapo kesho dhidi ya Prison.
Asante sana.
Naam, tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi wa habari ambapo awamu ya kwanza tulizungumza na viongozi wa Prison na hii sasa hivi ni Young Africans wametoka kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho.